Mtoto ni mtu yeyote mwenye umri wa chini ya miaka 18. Tafsiri hii imetokana na mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto, mkataba wa Afrika kuhusu haki za ustawi wa mtoto, sera ya maendeleo ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Katika umri huu, mtoto anahitaji malezi bora ili aweze kuishi vizuri, kushirikishwa, kulindwa na kuendelezwa kiakili kwa ajili ya maisha yake ya baadaye ya utu uzima. Watoto wana haki za kipekee kwa sababu umri wao bado ni mdogo na hali ya utegemeaji vinaweza kuwafanya wadhulumiwe na kutendewa vitendo vibaya ikiwemo ndoa na mimba za utotoni. Nchini Tanzania, kwa mujibu wa World Vision, takwimu zinasema takribani asilimia 31 ya watoto wa kike wameolewa na wengine kupata mimba za utotoni wakiwa na umri chini ya miaka 18. Hii ni idadi kubwa inapaswa kukomeshwa ili watoto wa kike walindwe na kuendelezwa sawa na watoto wa kiume. Ndoa za utotoni zinavunja haki za binadamu ambazo zinaelekeza kuwa mtu ni lazima awe na umri wa utu uzima pale anapoingia katika ndoa kwa ridhaa yake. Kwa kulitambua hili, shirika la World Vision Tanzania, shirika linalotetea haki za mtoto, pamoja na mambo mengine, linaona haja na umuhimu wa kuelimisha jamii juu ya haki, ustawi wa mtoto na wajibu wa mzazi ama mlezi katika kumlea na kumlinda mtoto. Shirika la World Vision linaungana na serikali na wadau wengine katika kupinga ndoa na mimba za utotoni kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Hapa ni katika mkoa wa Iringa na moja kwa moja ni katika kijiji cha Ikungwe katika wilaya ya Iringa vijijini katika shule ya msingi Ikungwe.
Shule yetu ilianza kama nilivyokuambia 1975 miaka hiyo, lakini kwa takwimu ya sasa tuna jumla ya wanafunzi 398 wakiwemo wavulana 205 na wasichana 193. Lakini shule yetu pia tuna jumla ya walimu 6 wote wa kiume. Lakini pia shule yetu tuna jumla ya madarasa ambayo yanafanya kazi 10. Madarasa mawili ambayo bado hayafanyi kazi, moja ni boma lakini jingine lina uchakavu kidogo. Tunashukuru sana shirika la World Vision Tanzania DAP ya WASA kwa ajili ya kutujengea matundu 12 ya vyoo yakiwemo ya wasichana 6 na wavulana 6. Ndani ya matundu hayo kuna stahiki zote kwa maana ya chumba cha wasichana na nani za vyumba vya walemavu kwa ajili ya watoto ambao wanaweza kuwa na changamoto hizo.
Je, hali ya ndoa na mimba za utotoni katika kijiji hiki cha Ikungwe kwa ujumla wake ikoje? Na je, suala hili huumiza vichwa kwa kiasi gani kwa wadau wote? Je, kipi kinafanyika kupitia serikali ya kijiji?
Nianze kuwashukuru sana shirika la World Vision Kuja kwenye halmashauri yetu, hasa kama afisa ustawi wa jamii ina miradi mbalimbali, lakini kwenye upande wa ulinzi na usalama wa mtoto tumekuwa tukishirikiana nao kwa ukaribu sana. Kwanza kabisa kwenye kutoa elimu, tunatoa elimu kuanzia mashuleni mpaka kwenye jamii na vikundi mbalimbali, ambako elimu ile inakwenda kutusaidia sisi katika matukio mbalimbali yanayotokea kwenye nini, kwenye jamii, hasa kwenye namna ya kuibua kesi mbalimbali zinazotokea ama kutoa taarifa, lakini namna gani kesi hizo zikitokea watupe ushirikiano kuanzia chini mpaka kesi zinazofika mahakamani. Bila hivyo ina maana kesi huwa zinaishia njiani. Kwa hiyo wamejitahidi sana katika kutoa hizo elimu, lakini pia wamekuwa wakisaidia watoto mbalimbali wenye mazingira hatarishi kwa kuwapa mahitaji kama mahitaji ya shule na mengine ya chakula.
Nimekuwa hapa tangu nianze kazi nina mwaka wa 15, lakini kwenye nafasi ya mwalimu mkuu ni mwaka wangu wa 4. Changamoto ya mimba na ndoa za utotoni sijawahi kukutana nayo nikiwa kama mwalimu mkuu, lakini pia nikiwa kama mwalimu wa kawaida kwenye shule hii. Lakini changamoto hizo zinaweza zikatokea baada ya watoto kutoka hapa kwenda sekondari. Kule za changamoto hizo huwa zinatokea, maana mimi ni mdau wa elimu pia nazisikia kwamba zimepita hapa, zimepita hapa. Kwa hiyo changamoto kwenye shule yangu hapa, hizo changamoto hazipo kwa sasa. Watoto tunawaelimisha na kiukweli watoto jamii hii wana nidhamu sana. Kwa hiyo ndio maana hizi changamoto hazitokei, na hawa wanaopata hiyo changamoto baada ya kutoka hapa ni maeneo ya sekondari.
Katika ndoa hizi za utotoni, mimi mwenyewe hapa nilipo kwanza sifurahishwi kuona kwamba zinatokea hizi mimba za utotoni. Kwanza zinafupisha maendeleo ya watoto, hawafiki pale ambapo walipokuwa wanataka wafike kwenye ndoto zao, wanafupishiwa maendeleo yao. Mimi mwenyewe sipendezewi na hizo ndoa za utotoni. Ni kweli sisi kama viongozi, mimi kama mwenyekiti pamoja na mtendaji na uongozi jumla na wajumbe wa serikali ya kijiji, kwa kweli swala hili tunalipigia, tunalikemea, tunalipigia nguvu zote kuhakikisha hili lisiwe linatokea. Tunalikemea sana. Kwa hiyo hata kama linatokea kwa hapa shuleni, shule ya msingi, sio kama alivyozungumza aliyepita, haya yanatokea sekondari. Shule ya msingi hapa watoto kwanza wanamaliza wakiwa bado ni watoto wadogo, hawajafikia kwenye hizo ndoa za utotoni. Lakini wakishafika sekondari tayari anakuwa tayari ameshakuwa na yeye anajiona kwamba na yeye tayari ni mtu mzima. Kumbe sasa hajafikia kwenye utu uzima, ila tu yeye yawezekana pengine ni maisha magumu ya anakoishi au wazazi wake, uchumi wake ni mdogo. Sasa mtoto huyu anaingia kwenye mambo hayo ya ndoa za utotoni.
Tunajitahidi kutoa elimu tukisimamia maandiko matakatifu. Maana kuna andiko moja katika kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hilo ndio tunalosimamia sana tunapoanza na watoto wadogo, ili kusudi hata unapokuwa waendelee kusimamia lile andiko liendelee kuwasaidia, na ile elimu haitaondoka mpaka watakapokuwa wazee. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu hata kukemea maovu yanayoendelea kutendeka kwa jamii yetu. Lakini zaidi sana kuhubiri Injili, watu walio wengi wamgeukie Kristo, wamwamini Yesu, waokoke.
Tunaona hiyo ndio njia ambayo ndio suluhisho la migogoro ambayo imeendelea kutokea kwenye jamii. Watu wengi ambao wanageuka wanamwamini Yesu wanaachana maovu.
Wahanga wapo, lakini huwezi ukajua ni nani na nani, lazima mpaka mtu ajisemee yeye mwenyewe, lakini wapo.
Katika kijiji hiki, shirika la World Vision Tanzania limewekeza kiasi cha kutosha na hasa katika kutoa elimu ya kujenga uelewa wa watoto, vijana, wazazi, walezi, viongozi wa dini na wanajamii kwa ujumla, kutambua juu ya haki za mtoto na mapambano dhidi ya ndoa na mimba za utotoni kwa wanafunzi kupitia baraza la shule lenye wanafunzi wapatao 40. Hii ni sehemu ya baraza hilo, huku wajumbe wakieleza nini maana ya maneno muhimu kama vile umasikini, mila, desturi na kadhalika.
Tunaanza. Mtoto kwanza. Mtoto kwanza. Mtoto kwanza. Watoto
Taifa la leo na taifa la kesho.
Watoto
Taifa la leo na taifa la kesho.
Mtoto Mtoto
kwanza. kwanza.
Kwanza kabisa naomba kujitambulisha majina yangu. Majina yangu mimi naitwa Elizabeth Michael Fute, ni mwenyekiti wa baraza la watoto, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Ikungwe. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha kupatia haki ya elimu bure, lakini pia kutujengea miradi mbalimbali kama miradi ya umeme na barabara. Asanteni. Lakini pia nina safu ya uongozi ambao nitawasimamisha wajitambulishe kulingana na nafasi zao. Na wakaribisha sasa viongozi kujitambulisha kulingana na nafasi zenu.
Mtoto
taifa la leo na taifa la kesho.
Watoto
taifa la leo na taifa la kesho.
Kwa majina yangu naitwa Erasto Ernesto Vapi, ni mwenyekiti msaidizi wa baraza la watoto, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Ikungwe. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Esther Dominicus Mabika, ni katibu wa baraza la watoto, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Ikungwe.
Kwa majina yangu naitwa Laxford Sadaka Mbuna, ni katibu msaidizi wa baraza la watoto shule ya msingi Ikungwe, nasoma darasa la 7.
Kama sisi wajumbe kwenye baraza letu tupo watoto 40, wasichana ni 20 na wavulana ni 20. Jinsi umaskini, mila na desturi potofu zinavyochangia mimba na ndoa za utotoni katika familia. Kwanza kabisa tunapenda tutambue maana ni nini maana ya umaskini. Napenda nimkaribishe Mheshimiwa Emmanuel Ngondo atueleze maana ya umaskini.
Mada inasema kuelezea maana ya umaskini. Umaskini ni hali ya ukosefu wa mahitaji ya msingi ya binadamu. Asante, nawakilisha.
Baada ya kuona maana ya umaskini, twende sasa moja kwa moja na wakaribishe nyinyi wajumbe kuchangia hoja zenu kuwa ni jinsi gani umaskini unaweza kuchangia katika mimba na ndoa za utotoni katika familia. Nianze kumkaribisha Mheshimiwa Voida achangie hoja yake.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Voida Miinga, ni mjumbe wa baraza la watoto. Napenda kuishukuru serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututetea haki zetu. Jinsi umaskini unavyosababisha mimba na ndoa za utotoni ni wazazi kuwa na tamaa ya mali au fedha. Wazazi wanakuwa na tamaa ya mali au fedha. Kama binti ameshavunja ungo, wanatamani kumwozesha wakati ana umri mdogo ili kupata fedha hizo au mali. Asante, naomba kuwakilisha.
Napenda kuchangia jinsi umaskini unavyosababisha mimba na ndoa za utotoni. Ni uvivu wa wazazi katika kufanya kazi. Wazazi kama wajitumi katika familia zao, wanajikuta wanaozesha watoto wao wa kike katika umri mdogo ili kupata fedha au mali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Michael Ngungulu, ni mjumbe wa baraza la watoto. Kwanza kabisa naomba nimpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea majengo ya shule. Napenda Kuchangia jinsi umaskini unavyochangia mimba na ndoa za utotoni. Mzazi kukwepa majukumu ya malezi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Karimu Mavika, ni mjumbe wa baraza la watoto, nasoma shule ya msingi Ikungwe. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule, tunasoma bure. Mada yangu ni wazazi kutelekeza familia. Mzazi anatelekeza familia, watoto wanakosa msaada na watoto wa kike wanakimbilia wanaume baada ya kukosa msaada.
Ndugu wajumbe, baada ya kuona ni jinsi gani umaskini unavyochangia mimba na ndoa za utotoni, twende sasa tukaone mila na desturi potofu. Ndugu wajumbe, ni jinsi gani mila na desturi potofu zinaweza kuchangia katika mimba na ndoa za utotoni katika familia? Nikianza na Mheshimiwa Erastus Vapi aeleze maana ya mila. Nimkaribishe mheshimiwa huyu ili atoe maana ya mila.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Erasto Ernesto Vapi. Kutokana na mada mezani, nini maana ya mila? Mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii inajiwekea na kila mwanajamii anapaswa kufuata. Nawasilisha.
Nimkaribishe Mheshimiwa Clementina Mwinuka atoe maana ya desturi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea barabara na kuleta miradi ya umeme. Hoja yangu ni maana ya desturi. Desturi ni kanuni na sheria na jinsi ya kuzifuata tamaduni za jamii husika. Naomba kuwasilisha.
Baada ya kuona nini maana ya maneno haya, twende sasa moja kwa moja tuyaone mambo ambayo yanachangia mila na desturi potofu katika kuharibu familia kutokana na mimba na ndoa za utotoni. Nimkaribishe Mheshimiwa Anathan Mwewa atueleze maana ya ndoa za utotoni.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Anathan Festo Mhewa, ni mjumbe wa baraza la watoto. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mbalimbali kama umeme, maji. Hoja yangu ni kwamba nielezee maana ya ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni ni ndoa anazofunga au kufungishwa mtoto mwenye chini ya umri ya miaka 18. Naomba kuwasilisha.
Baada ya kuona maana ya ndoa za utotoni, namkaribisha tena Mheshimiwa Janet Liandala aelezee maana ya mimba za utotoni.
Mada inasema nieleze maana ya mimba na ndoa za utotoni. Mimba za utotoni ni mimba wanazopata watoto wa kike ambao wapo chini ya miaka 18.
Baada ya kuona maana ya maneno haya, nimkaribishe Mheshimiwa Jonathan Chalamila aeleze ni jinsi gani mila na desturi potofu inaweza kuchangia katika mila na desturi potofu katika familia.
Napenda kutoa hoja hii. Dhana jinsi ya elimu ya mtoto wa mwanamke inaitwa hivi. Baadhi ya wazazi kwa jamii wanapenda kupendelea jinsia moja, mfano wa kiume, na kuwatelekeza watoto wa kike kwa wanaume na kupata mimba na ndoa za utotoni kwa watoto wa kike. Asante, nawasilisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph Choga, ni mjumbe wa baraza la watoto. Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia miradi mbalimbali, kwa kutuendesha miradi mbalimbali kama mradi wa maji, utengenezaji wa barabara na kutengenezea zahanati mbalimbali. Asante. Narudi kwenye mada yangu ni mila na desturi potofu. Wazazi wana mila na desturi potofu. Endapo pale mtoto wanampeleka kwa mganga akaogeshwe dawa ili alete mvuto kwa wanaume, na matokeo yake pata mimba katika umri mdogo.
Nitoe pongezi kwa mama yetu anayeongoza serikali ya sasa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutujengea shule yetu, kwa kutujengea miradi mbalimbali kama vile umeme na maji.
Niende kwenye mada mezani. Mada yangu inasema hivi: watoto kutotimiza ndoto zao. Mtoto endapo hatatimiza ndoto yake, akishapata mimba utotoni au akiolewa, yale malengo kama alikuwa anataka awe rais wa juu au cheo cha juu kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, au kama anataka awe spika wa bunge kama mama yetu Tulia Ackson, hatafikia hapo kwa sababu ameshapata mimba za utotoni. Kama alipanga malengo ya juu hatafikia kwa sababu ameshaharibu via vyake vya uzazi, kwa sababu ameshaharibu akili yake, kwa sababu ameharibu kila mambo na malengo yake aliyoipanga. Asanteni, nawasilisha.
Kitu ambacho ninakisimamia na kuwafunza watoto ni kuhakikisha kwamba wanajitambua wao kama watoto, kuwafundisha kuzitambua haki zao na kuzisimamia na kuwatetea wao kama watoto pale wanapokosa msaada wa kutetewa, na kuwapa ujasiri wa kujisemea na kujitetea pale inapobidi au wanapokutana na changamoto zinazokiuka haki zao kama watoto, na kuwapa elimu ya kujitambua wao kama watoto ili waweze kujitetea na kujisimamia katika maisha ya kila siku katika ukuaji wao. Shirika la World Vision kwanza tunapenda kulishukuru kwa moyo wao kwa kuweza kutambua umuhimu wa mtoto na kumsaidia. Kiukweli wanatusaidia sisi kama walimu kwa kutuletea mafunzo ambayo wanatuwezesha sisi na sisi tunawasaidia kuwawezesha watoto ili kuwawezesha wao kama watoto wapate kujitambua na kuzitambua haki zao pamoja na wajibu wao kama watoto. Kwa hiyo shirika limekuwa na sisi bega kwa bega, na sisi pia tumekuwa tukilipa ushirikiano pale linapohitaji muda wetu, tunakuwa tuko tayari katika kupokea maagizo wanayotupa, tunayatekeleza na kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunawasaidia watoto waweze kufikia malengo yao na ndoto zao.
Kwa hakika World Vision inatoa ushirikiano wa kutosha hasa katika kutoa elimu. Wadau wote hukiri ujio wa World Vision ni faida, kwani imeweza kutoa michango mingine mingi katika kuchangia maendeleo ya kijiji cha Ikungwe kama kujenga vyoo, zahanati pamoja na mambo mengine. Bivumilia Mwani ni mmoja wa wazazi ambaye yeye anaona ushuhuda, kwani alishapata changamoto ya binti yake kupata ujauzito akiwa kidato cha tatu kijijini hapa, na binti kupoteza ndoto zake, na pia changamoto ambazo mzazi huzipata baada ya binti kupata ujauzito utotoni.
Mtoto wangu alisoma hapa kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, akafaulu vizuri. Nikampeleka sekondari Wasa, shule ya kata. Alisoma kutoka kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Wakati anakwenda kufanyiwa research kupimwa aingie kidato cha nne, kwa bahati mbaya nzuri akaonekana ni mjamzito. Alivyopata ule ujauzito, nilipeleka walimu wale walitupa taarifa ile, tukaenda kumpima. Tulivyompima sasa ikaonekana mtoto anatakiwa afukuzwe shule kwa sababu tayari ni mjamzito. Walinikabidhi yule mtoto, nikarudi naye nyumbani, nikaendelea kulea mimba mpaka anajifungua mtoto.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Huu sasa ni mwaka wa 4, kwa sababu yule mtoto na mwaka wa 4 huyu mtoto wangu.
2019.
2019.
Sawa.
Shida tunayopata sisi wazazi, tunapata shida. Kwa mfano kama hivi, mtoto akishapata mimba ya utotoni, analea mtoto anaondoka. Akishaondoka shida inakuwa ni ya nani? Ya bibi. Kwa hiyo hao watoto wanaolewa na kina bibi wanapata changamoto, sio kwamba wote wanapata malezi bora, kwa sababu unaweza ukaona bibi ni mzee ana miaka 70, ameachiwa watoto wawili watatu analea mwenyewe. Kwa hiyo malezi ambayo atapata yule mtoto anakuwa sio salama. Bado yule mtoto atakuwa hatakuwa kama wanavyokuwa wenzake ambao wana mama na baba wanapata malezi ya pamoja.
Wadau wakapaza sauti zao.
World Vision mbali na kuwepo kwa vyoo, lakini tunashirikiana nao pia. Kijiji chetu tulikuwa hatuna huduma ya afya, wametujengea zahanati, ndio kwenye swala la afya sasa hivi lipo sawa. Lakini mbali na hapo wanatusapoti ishu ya chakula cha wanafunzi cha mchana. Sisi shule yetu tunatoa chakula cha mchana kwa kupitia wazazi wanachanga, tunapata chakula cha mchana, lakini World Vision wanatusapoti kiasi fulani ili tuweze kuendelea. Mbali na hapo, mafunzo kama haya Ya mabaraza ya watoto na mafunzo mengine mbalimbali tunayopata kupitia World Vision. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa mtindo huo.
Kupitia hili shirika, kwa elimu ambayo tunayopewa na shirika hili, wananchi pamoja na watoto, elimu ambayo tunayopewa na shirika hili kwa kweli imetukolea, na wazazi wamepokea elimu na imewakolea kwa kweli. Hapa tulipo wote, masuala haya ya ndoa za utotoni na masuala mengine, maana kwa sababu elimu ambayo tunazopewa ni zipo nyingi, mambo ya malezi ya watoto, mambo ya mtoto anatakiwa afanyiwe nini, shirika hili linatufundisha, lakini elimu hii imetuingia wote, tayari tumeelimika.
Kwanza kuishukuru serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Imekuwa kila siku ikipanga mikakati mbalimbali, sheria mbalimbali, miongozo mbalimbali kwa ajili ya kupambana au kwa ajili ya kuwalinda nani? Watoto. Nikirudi kwenye swala la mimba ama ndoa za utotoni, tunasema changamoto hizo zipo. Zipo, huwa tunapokea taarifa au matukio mbalimbali ya mimba za utotoni, ya ndoa za utotoni, ambapo kama maafisa ustawi wa jamii sisi huwa tunafika kwenye jamii, tunaiangalia ile familia ambayo ina mtoto amepata hiyo changamoto na kuweza kuchukua na kutoa huduma mbalimbali kulingana na sheria inavyotaka. Nashukuru hata watoto kwenye baraza wameongea. Wito kwa wazazi. Wazazi wengi wamekuwa hawana ushirikiano katika malezi ya watoto. Nikiwa kama afisa ustawi wa jamii tumekuwa tukipokea kesi nyingi sana za kutelekezwa kwa watoto, ambao ni changamoto sana ya mzazi mmoja anashindwa kuitunza ile familia, hali ambayo wakati mwingine inapelekea hata watoto kujiingiza kwenye masuala ya ndoa za utotoni ama mimba za utotoni. Kwa hiyo tukishirikiana kwenye swala la malezi, wazazi nawaomba sana tujiandae kupata watoto, lakini tujiandae katika malezi ya watoto, hususan kwenye kutoa mahitaji mbalimbali. Hiyo imekuwa ni changamoto. Lakini pia nakwenda kuwaasa vijana ama watoto kuanzia hata wa shule ya msingi, sekondari ambao wanajitambua. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali namna ya kujitambua kwamba wenyewe ni mtu wa kwanza katika kujilinda, asiweze kujiingiza kwenye vishawishi na kuingia kwenye hizi ndoa ama mimba za utotoni. Kwa hiyo wakijisimamia, ajue namna gani anaweza kujilinda, kukataa. Tunasema wakatae zawadi mbalimbali. Siku hizi wamekuwa tunasema ndio shule ziko mbali, wanapewa labda lifti, mtu yule anamshawishi. Kwa hiyo wajitahidi sana kuenenda au kuishi kwenye maisha ambayo ni halisi kwenye jamii yao.
Naam, kwa hakika mengi tumeyasikia, kwani mtoto ni moja ya rasilimali watu muhimu ambayo kwa hakika inahitaji kuthaminiwa na kulindwa ili kuweza kufikia ndoto zake.